Wakizungumza na kituo hiki kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wa Chinyoyo wamedai kuwa sababu kubwa ya kutolipwa fedha hizo ni kutokana na kutumiwa kwa njia ya simu kulipwa fedha, jambo ambalo limekuwa kero kwao.
Toka mwezi wa 5 mwaka jana sijapata tena. Niliambiwa nitakuwa naletewa ndani ya simu, sipati namba, sipati hiyo hela ndani ya simu. Na mimi kusoma sijui. Awali tulikuwa tunapewa kila ikifikia kipindi cha kupokea tunaitwa tunakwenda kuchukua. Hamna kwenye kupewa kwenye simu. Sisi tulikuwa tukiitwa tunakwenda tunapokea tu. Tukiitwa tunakwenda tunapokea. Mfumo wa zamani hasa, warudishe mfumo wa zamani ule wa kupokea, waondoe mfumo wa simu.
Tukienda ndio hivyo tunarudishwa, tukienda tunarudishwa. Kwa hiyo nakosa mimi muda wa kufuatilia. Ushauri mimi ni kwamba tu watume kwa watu watufanyie tu kama mwanzo tulivyokuwa tunachukua, kigonga kengele tunafuata tunachukua. Basi haya maswali ya kwenye laini sisi wengine hatuwezi. Kama hivi tuna watoto laini kama hivi zimeshapotea, muda wa kufuatilia tunakuwa hatuna.
Veronica Kakende ni mmoja wa wakazi wa Chinyoyo, ameomba mfuko huo kuwawezesha kuwapa miradi ya maendeleo ambayo itawasaidia kuongezea kipato badala ya kuwapa pesa hizo za kujikimu, kwani hazikidhi mahitaji yao ya kila siku.
Yaani wanatuambia njoo hii hapa, au wenyewe wanakuja wanashughulika wenyewe, wanakajenga kajumba hata kavyumba 4 au 5, basi hapo hapo amemaliza. Hizi tunadanganyana, hizi za hivi tunadanganyana. Kwanza juzi nilishangaa sana kuja kunitumia na mimi ka 50,000. Unajua nilishangaa. Tangu nimeenda Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa nani, ndio nikapewa mwaka huu. Nikapewa ndio nikasema ninunue ukumbusho wa watu tukuu zangu wakavae hizi hapa. Basi nilikuwa nawanunulia tu mamitumba mabaya mabaya huko.
Kwa upande wake, balozi wa mtaa huo Constantino Lazaro amekiri kutolipwa kwa wanufaika hao, ikiwa ni pamoja na kutaka TASAF kuwasaidia walengwa hao wasiojiweza na kutaka kufuatilia wanufaika hao kwa kuwashirikisha viongozi wa maeneo husika.
Lakini naomba serikali ifuate watu mpaka ambao wale asiyejiweza kabisa, ifuate wale watu, na serikali ifuatilie baada ya nyumba, au afate balozi atembeze kila nyumba, angalie mwenye shida ni nani.
Naomba watumikie na wale walengwa wengine. Anakuwa mwingine mzee lakini hayupo kwenye mpango.
Naye afisa mahusiano wa TASAF Huzura Mdungi akizungumza kwa njia ya simu ametolea ufafanuzi juu ya malalamiko hayo.
Kutokujua kwao kusoma na kuandika sio sababu ya kwamba malipo yamechelewa, kwa sababu sisi tunatayarisha malipo, malipo yanamfikia, na unajua kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Kwa hiyo kama sasa tunasema kwamba watu wanakuwa wanalipwa kwa mfumo wa kutumia simu au kwa kutumia kwa wakala, huwezi ukaubadilisha mfumo kwa sababu watu wanne watano wamesema kwamba wao hawawezi kusoma na kuandika. Kama mtu hajui kusoma na kuandika, anarudi atakuwa analipiwa kwa wakala. Kama mtu hawezi kutumia simu, maanake pia kuna shida nyingine ya watu wengine wazee, alama za vidole zimefutika, kwa hiyo kwa kweli wanapata shida wakienda kwa wakala kuweka kidole inakuwa inasumbua. Kwa hiyo hao wote wamerudishwa kwenye mfumo wa kulipwa pesa taslimu.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.